Wachezaji wa timu moja, national team, au kutoka PSG wote wamepata majeraha.
Ni swala la utajiri wa vipaji Ufaransa, hilo sio shida kwao. Sometimes mchezaji mmoja akiumia inabidi hadi mwalimu sasa abadilishe staili ya uchezaji. Kwa hiyo hapa najua Luis Enrique atakuwa na kibarua kigumu sana.
Mataifa mengi yakiendelea kupigania ama yakiendelea kutafuta njia ya kwenda kucheza kombe la dunia ambalo linatarajiwa kuanza msimu wa hivi karibuni. Mataifa mbalimbali yameendelea kufanya vizuri. Moja ya mataifa hayo ni Ufaransa ambayo imeendelea kuonyesha ukubwa wake na kwa nini walicheza fainali ya mwaka 2022 nchini Qatar. Wameendelea kuonyesha ubora, lakini mbaya zaidi taarifa zinazokuja, majeraha ambayo ya wachezaji wao yamepatikana ni wachezaji wawili. Ni wachezaji gani hao? Endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Recap ya FGA TV na hapa ni upande wa kimataifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kapteni Joakim Mushi atakuwa hapa kwa ajili ya kukuchambulia au wachezaji wataleta madhara gani katika timu ya taifa pamoja na vilabu ambavyo wanavichezea na ni wachezaji gani hao. Salia nasi, tunarejea muda si mrefu. Yes, tumeweza kurejea tena na hapa ni upande wa kimataifa. Hii ni Sport Recap ya FGA TV. Moja ya wachezaji ambao wanafanya vizuri wakiwa na timu yake ya Ufaransa ni Desire Doue, lakini mwingine ni Ousmane Dembele. Wao katika timu ya taifa wameweza kufanya vizuri, lakini Joakim Mushi, kitu ambacho cha kusikitisha zaidi ni baada ya mchezo wao kutamatika waliweza kupata majeraha ambayo yatawaweka nje kidogo na national team, lakini yatawaweka nje kidogo na timu yao ya PSG. Moja ya taarifa ambazo ziliweza kuzungumzika kwa ubaya kwa sababu tunajua mchango wa hao wachezaji wawili. Tukianza na Ousmane ambaye yeye anatarajia au anasemwa sana kwenda kuchukua Ballon d'Or, lakini ukimzungumzia jinsi ambavyo kaleta mchango kwenye timu yake ya PSG na national team ambazo sasa hivi tunashiriki ama tunaona michezo mbalimbali ya national team kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia. Wiki 6 nje ndani ya national team pamoja na timu yake ya PSG. Kwako umelichukuliaje? Kwa sababu imekuwa ni kama ugumu au ni kama tuseme sio maendeleo mazuri kwa baadhi ya wachezaji kupata majeraha.
Yeah, na kitu ambacho kinarudisha wachezaji wengi ni majeraha. Ousmane Dembele, turudi nyuma, ni mchezaji ambaye amekuwa anapata majeraha mara kwa mara, na tunaweza tukasema msimu uliopita labda ndio ulikuwa kwake una bahati. Kwa maana gani? Tunamjua Ousmane Dembele toka anatoka Dortmund anaenda Barcelona, ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanaamini ana kipaji, lakini majeraha yamekuwa yanamfanya leo anakuwa bora, kesho anakuwa kama hivi la juzi lilotokea. Wiki 6 ni nyingi, na ukiangalia ndo ligi zimerejea, ndo ligi zinarudi, na PSG wana mfupa mgumu wa UEFA Champions League, wana Barcelona, unaona. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimemtokea Ousmane Dembele ni pigo kwa PSG, pia ni pigo kwa Ufaransa.
Game ya kwanza ya UEFA Champions League wanaenda kukutana tarehe 17 akicheza na Atalanta.
Naam.
Moja ya vilabu ambavyo tuseme au moja ya ligi ngumu ambayo inatumia mfumo wa kujilinda zaidi. Nikiangalia asilimia kubwa ya vilabu nchini Italy wanatumia hiyo scenario kwamba ya kujilinda zaidi.
Naam.
Atalanta ni tuseme ni kilabu kigumu zaidi.
Atalanta ni klabu kubwa. Tukumbuke wamecheza fainali ya UEFA Europa na Leverkusen msimu uliopita. Kwa hiyo sio timu ndogo, wana Lookman kijana yetu. Kwa hiyo wengi wanaona kabisa huu utakuwa ni mlima, kwa maana PSG hawajai kuwa na mechi rahisi na timu ambayo inatoka Italia. Kwa hiyo kwa hichi ambacho majeraha ambao wameyapata, na ukiangalia ni key player, yaani huwezi kuitaja PSG bila kumtaja Ousmane Dembele, bila kumtaja Desire Doue. Kwa hiyo kwa hichi ambacho wamekipata PSG ni pigo.
Umemtaja mmoja ya wachezaji pia ambao ni taarifa kwamba naye majeraha yatamweka nje wiki 6, Desire Doue. Moja ya pia ni wachezaji wadogo ukizingatia umri mdogo chini ya timu ya taifa ya Ufaransa, lakini kwenye timu yake ya PSG. Yaani ni kuna namna kama najiuliza wachezaji wa timu moja national team au kutoka PSG wote wamepata majeraha. Kocha wa national team yupo sasa kwenye hali gani? Kwa sababu anavyoita wachezaji anajua kabisa huyu atanisaidia hapa na hapa na hapa. Umeona tayari kwenye kikosi chake wamepungua watu wawili, na bado michezo tunaona inaendelea ya kufuzu kombe la dunia. Ufaransa tutaiona kama ulivyosema vipindi vilivyopita.
Uzuri France wana utajiri wa wachezaji. Yaani hata mawe Neema una ndugu yako tu anajua kucheza mpira, akienda France Mnachukua uraia. Yaani kwa ni swala la utajiri wa vipaji Ufaransa, hilo sio shida kwao.
Yeah.
Tumeona aliumia Ousmane Dembele akaingia Hugo Ekitike, hujaona utofauti wowote. Kwa hiyo kwa swala la kusema kwamba France watapata pigo kubwa kwa hawa majeraha, sidhani kama inaweza kawa hivyo. Kwa maana mimi naamini Ufaransa wana wachezaji wengi. Yaani Ufaransa katika hizi ligi tano bora wana, yaani kila sehemu wana wachezaji. Kwa hiyo kwa hili haliwezi kuwa pigo kubwa kwa timu ya France, ila ni pigo kubwa kwa PSG.
Kwa pigo kubwa kwa PSG kwa sababu kuna wa wiki 6, kuna huyu ambaye ni wiki 4 Desire.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Na ukiangalia jinsi ambavyo PSG ana mechi ngumu, tumemwongelea Atalanta tarehe 17, lakini ana tarehe 1 mwezi wa 10 anacheza na Barcelona.
Yeah. Sahihi.
Moja ya timu ngumu kwenye upinzani wake, lakini hata ukiangalia ile post ambayo Ousmane alipost akasema see you next time than Barcelona.
Yeah. Yeah.
So unaona tayari wachezaji walikuwa wamejiandaa, na hili aliwezi kumpa ugumu kocha wa PSG kwamba nitafanya nini kwa ndani ya hizi wiki 6 na huyu wa wiki 4, nafasi zao, jinsi ambavyo atapanga kikosi.
Yeah. Enrique kwa sasa hivi anakuwa anaumiza sana kichwa, unaona, kwa sababu msimu uliopita Dembele amembeba sana, na mwalimu huwaga kikosi cha ushindi huwa akibadiliki, na walimu wanapata wakati mgumu kipindi kama hichi, mtu ambao unaamini ni tegemeo kwako anakuja anapata majeraha pasipo mwingine kutegemea. Na ukitaka kuangalia kuna walimu wengine wamekuwa wakali sana kuachia wachezaji wao kwenda kutumikia national team. Kwa sababu gani? Vitu kama hivi hapa, kwa sababu mwalimu anakuwa tayari ana mipango yake, anajua kabisa Dembele nitamtumia, Desire Doue nitamtumia. Sasa inapotokea kitu kama hichi hapa, hapo sasa mwalimu inamlazimu kubadilisha mfumo. Yaani sometimes mchezaji mmoja akiumia inabidi hadi mwalimu sasa abadilishe staili ya uchezaji. Kwa hiyo hapa najua Luis Enrique atakuwa na kibarua kigumu sana.
Kibarua kigumu, na tuangalie kwenye hizi mechi tatu, PSG unamuona akienda kuokota matokeo kwa timu gani?
Da, kutabiri, mimi sio mtabiri. Mimi sio mtabiri.
Angalia kwa jinsi ambavyo hawa wachezaji ni muhimu sana.
Sasa hii
Angalia nafasi zao, lakini jinsi ambavyo ataenda kuikabili Barcelona, Atalanta, Leverkusen ambaye anacheza naye tarehe 22.
katika msimu ambao PSG unaweza kuwa ni msimu mgumu kwake ni msimu huu. Kwa maana gani? Kila mtu anajua PSG ni mabingwa. Kila mtu anajua, yani mtu anakuwa anaingia anajua kabisa hawa ni mabingwa, tucheze na underdogs, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo PSG atakuwa na msimu mgumu.
Yes.
Kwa maana gani? Barcelona wao wenyewe msimu uliopita chupu chupu walitolewa nusu finali. Kwa hiyo hicho kitu sidhani kama wanaweza wakakitamani. Leverkusen tunajua toka ameondoka Alonso hawajajipata, alikuwa Ten Hag wamemfukuza, lakini kwa hiyo naamini kabisa watakuja wakija, yani wakuwa wanajua kabisa hapa tunaenda kupambana na timu ngumu, na uzuri ama ubaya tayari Chelsea walishawatia doa PSG. Kwa hiyo kila mtu anajua kabisa sasa hivi tunakwenda kukutana na PSG tunabidi tucheze vipi. Yeah.
Ashumu ndo kocha sasa. Nafasi ya Ousmane Dembele unamweka nani na nafasi ya Desire unamweka nani ili ujihakikishie kufanya vizuri kwenye mashindano ya UEFA na ndani ya ligi?
Siwezi kusema namweka nani kwa sababu wachezaji wanavyotrain nao mazoezini ndio unajua nani anaweza akakaa kwenye mfumo wangu. Naweza nikasema fulani anaweza akakaa kwenye mfumo wangu afu asiwepo kwa sababu bado mechi zinaendelea. Yeah.
Bado mechi zinaendelea, lakini tunaiongelea PSG ambayo mtazamaji inafanya vizuri, lakini kwenye UEFA Champions League wenyewe ndo mabingwa watetezi ambao wataenda kupigania hili kombe, lakini majeraha ya Ousmane Dembele pamoja na Desire Doue ndio yanayoweka matatani, ambao watu wanajiuliza maswali mengi.
Yeah.
Je, itaenda kuwaje? Wataenda kufanya vizuri kwa PSG kutokana na kuto kuwepo kwa hawa wachezaji wawili, mmoja akiwa na kaa nje wiki 6, lakini mmoja akikaa nje katika wiki 4. Na kwenye upande wa timu yao ya taifa ya Ufaransa ni umesema kwamba ina wachezaji wazuri, lakini ina mmoja ya wachezaji Kylian Mbappe.
Yeah, Kolo Muani.
Kwa hiyo tusubirie Ufaransa itafanya vipi pasipo na Ousmane, lakini itafanya vipi pasipo kuwepo na Desire Doue. Tunatamatisha hivyo kwenye upande wa Sport Recap ya FGA TV. Hapa tulikuwa tunamuongelea majeraha ambayo yamewapata wachezaji hao. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi na tathmini Ufaransa wataenda kufanya nini na PSG wataenda kufanya nini bila kuwepo kwa hao wachezaji. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya FGA TV na endelea kufuatilia vipindi vingine hapa hapa ndani ya FGA TV.